Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza lotion kwa ajili ya kuondoa chunusi, acne lotion. Karibu sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Niambie Mwalimu Salanga na kutazama kutoka sehemu fulani. Niambie Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Kigoma. Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Zambia. Niambie kwenye comment hapa. Twende tukaangalie namna ya kutengeneza. Katika utengenezaji wa lotion kuna phase tatu. Phase ya kwanza inaitwa A phase ambayo sisi tunaipa jina la water phase. Sehemu ya pili inaitwa oil phase au B phase ambayo jina lingine ni oil phase. Kwa hiyo phase ya kwanza nimepima distilled water, maji kama haya hapa, kisha napima glycerin na kwenda kuchanganya pamoja water na glycerin. Hii distilled water na glycerin nachanganya kwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo hiyo phase ya kwanza ambayo mimi naifanya. Katika phase hii ya kwanza ya A phase, umeona kuna glycerin na kuna hii nini? Hii ya pili tunaweka glycerin na tunaweka na water, distilled water. Nadhani hapo umenielewa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kuweka hiyo glycerin, tunaweka baada ya kuweka glycerin unakoroga vizuri kama hivyo unavyoona hapa, ili mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri na ili uweze kwenda kwenye sehemu ya pili ambayo B phase kwa jina lingine ni oil phase, ni oil phase. Umeona? Kwa hiyo kama hivi hapo unavyoona mimi nimechanganya. Kwa hiyo hapa umeona kama hivyo unavyoona hapo. Tunakwenda sasa kwenye phase nyingine. Natoa hiyo nani beseni la kwanza na kwenda kuweka beseni la pili. Umeona? Na kwenda kuweka beseni la pili. Beseni la pili, kitu cha kwanza ambacho nitakwenda kukipima kama hivyo unavyoona hapo. Kitu cha kwanza ambacho nitaenda kupima, nitakwenda kupima Polar Wax. Polar Wax ni emulsifying wax au e-wax. Huunganisha, kazi yake kubwa huunganisha maji na mafuta, huzuia lotion kujitenga, hutoa texture na ulaini kwenye lotion. Hii Polar Wax naipima kama hivyo. Sio lazima uwe na mzani mkubwa kama wangu, unaweza kuwa na mzani tu wa kawaida. Unaipima Polar Wax kama hivyo unavyoona hapo, unaipima kwa kipimo maalum ili uweze kupata vile vipimo ambavyo unavihitaji. Napima kama hivyo unavyoona hapa Polar Wax. Umeona? Naenda hivyo napima, naweka pembeni. Kitu kingine ambacho nakwenda kupima hapa, ninakwenda kuweka oil. Umeona kama hii hapa. Hii oil nimeweka inaitwa olive oil, ila kingine niliweka cetyl alcohol, stearic acid, citric acid, olive oil, nikaweka mango butter ambayo nimechanganya na cocoa butter. Umeona, hivi ndio vitu ambavyo niliweka kwenye ile oil phase. Nilishindwa kuweka vyote kwa pamoja nikuonyeshe kwa sababu video itakuwa ndefu sana. Hata hapa nimejitahidi video ina dakika 20. Nikionyesha kila kitu video itakuwa hata na dakika 30. Kwa hiyo nimekuonyesha hapo kitu nilivyoweka, nitakukumbusha na kila kitu nitakuelezea kazi yake ni nini. Kwa hiyo tutaanza na cetyl alcohol. Cetyl alcohol kazi yake kuongeza unene wa lotion na kufanya lotion iwe laini na kupunguza ukavu wa ngozi. Kwa hiyo sasa hapa nina hizi hapa, umeona hapa tayari nimeshaziweka hivyo, nimeshaziweka hapo hivyo. Hapa nina oil phase, umeona, ambayo ina Polar Wax, ina cetyl alcohol, stearic acid, citric acid, ina olive oil, mango butter na cocoa butter. Hii phase nyingine ina distilled water na pia ina glycerin. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo tumekuwa tumeviweka hapa. Kitu ambacho tunafuata hapa tunakwenda kuweka kwenye double boil. Double boil maana yake tunachemsha maji. Baada ya kuchemsha maji unakwenda kuweka chombo kwa ndani ya maji ili hivi vitu vya juu viweze kuyeyuka vizuri. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunafanya. Twende tukaone hiyo double boil inavyofanyika. Nishakutajia kazi ya nini ya Polar Wax, kazi ya cetyl alcohol, kazi ya stearic acid ni thickener, kazi yake kuongeza uzito, huipa lotion uimara, husaidia kuifanya lotion idumu muda mrefu kwenye ngozi.
Na pia citric acid kazi yake pia ni pH adjuster, kazi yake kurekebisha pH na kufanya lotion iwe salama kwenye ngozi na husaidia kuongeza utulivu wa lotion. Mafuta ya olive kazi yake kulainisha na kuzuia kupoteza unyevu, na pia yana antioxidant mzuri kwa ajili ya ngozi. Mango butter hulisha ngozi na husaidia kurejesha unyevu na hufanya ngozi kuwa nyororo. Cocoa butter pia huzuia ngozi kukauka na husaidia kulainisha ngozi na kuacha ngozi kwenye muonekano mzuri. Hivi ndo vitu ambavyo tumeviweka humu hapa, na nilitaka nikuelezee kazi zake kwa sababu siwezi kukufundisha bila kukuelezea kazi zake moja hadi nyingine. Kama hujajiunga na darasa letu la bidhaa za ngozi, unaweza ukajiunga leo. Tutafute, niambie Mwalimu Saranga nataka nijiunge na darasa la bidhaa la ngozi. Baada ya kutoa ile ya kwanza imeyeyuka vizuri kabisa, na kwenda kuweka haya maji ambayo yana glycerin, na unaweza ukaweka hydrosol yoyote kama aloe vera na vitu kama hivyo. Na hapa nikatoa yale maji nikayapiga na hand blender kama hivyo. Baada ya hapa nikaanza kuchanganya na mafuta na nikayapiga kama hivyo unavyoona hapa. Changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako uweze kuchanganyika. Umeona? Ukichanganyika vizuri na mchanganyiko wako unaweza kuganda na kutengeneza losheni mzuri kabisa. Hivyo ndo namna ambavyo inakuwa, hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa kufanya. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Ni rahisi sana kutengeneza lotion. Kwa hiyo usikate tamaa, njoo ujifunze lotion za aina mbalimbali. Tunafundisha whitening lotion, moisturizer lotion, acne lotion na utajifunza brightening lotion. Karibu sana, usisahau kusubscribe, niambie kwenye comment Mwalimu Saranga na kuangalia nikiwa Kizimkazi. Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Vingunguti, Dar es Salaam. Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Majoe kwa Baba Isa, Gongo la Mboto huko. Kwa hiyo popote pale ulipo niandikie kwenye comment Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Kilwa. Hapa wapi hapa wanaita Kiwalala hapa Kilwa, Lindi. Kwa hiyo hivyo wewe niandikie kwenye comment hapo na mimi nitakujibu. Basi tunaendelea hapo kuipiga hivyo. Ilikuwa na joto, ni ngumu kuganda, ila baada ya muda ikaganda. Ikipoa tu unaipiga baadaye hadi inaganda, inakuwa safi kabisa. Mimi najitahidi sana kukuelekeza wewe ili uweze kuelewa, kwa sababu malighafi ambayo inayaweka humu, kila malighafi nakutajia na kazi yake ili isikupe shida wewe. Umeona? Vitu vingine ambavyo nitakwenda kuviweka ni vitamini E, ni antioxidant, hulinda ngozi dhidi ya uharibifu wa mazingira, hulinda mafuta yasiharibike kwa haraka na husaidia afya ya ngozi. DMH au unaweza kuweka DMH au Germoplus au Optiphen. Kati ya hizo zote unaziweka. Kazi yake ni preservative, huzuia ukuaji wa bakteria, huzuia fungus na ukungu. Kwa hiyo umeona lotion yetu imekuwa hivyo, iko safi kabisa, imekuwa mzito kama hivyo unavyoona hapa. Mimi nikasema nisiende nikakufundisha kutengeneza kabla sijakuelekeza namna ya kupima pH. Inabidi uipime pH, lotion yetu isome pH fulani ambayo pH hiyo ndio itakusaidia wewe. Mfano pH inabidi ianzie 5 hadi 5.5 au hata 6, sio mbaya. Kwa hiyo hapa tunakwenda kupima pH, tupate pH yetu tujue. pH ni potential of hydrogen. Kazi yake kubwa ni kupima kiwango cha asidi na bezi kwenye bidhaa. Kila bidhaa ina kiwango chake cha asidi na bezi. Kwa hiyo hii lotion pia ina kiwango chake cha asidi na bezi. Kwa hiyo twende tukapime tujue imewekwa pH ya ngapi. Umeona? Kwa hiyo ngoja tukaangalie, tunachota kidogo kama hivi hapo, alafu kisha unaweka maji kama mililita 100 hivi, kisha unapima pH. pH ipo hivi 1 hadi 14 hadi zaidi, ila moja maanake asidi nyingi, inavyoenda mbele zaidi asidi kidogo, na inakuwa inaanza base. Ikifika namba 6 asidi inapungua, 7 ni kuanzia 6.9 ngapi, hizo ni neutral. Umeona, ndo kama maji, ukichukua chupa ya maji nyingi ni neutral, ina 6.9, 7.1, vitu hizo zote ni neutral. Umeelewana hapo? Kwa hiyo sisi naichanganya kama hivyo. Baada ya kuona ichanganyiki, nikachukua hand blender nikaiblend kidogo. Umeona, ili kurahisisha zoezi lisiwe gumu. Umeona? Nikaiblend kidogo hapo. pH yangu kama hiyo unavyoiona hapo. Baada ya hapa nakuwa nakata karatasi. Umeona? Hapa kuna namba hapa 1 2 3 4 ngapi. Kwa hiyo unachovya karatasi kwenye ile pale, alafu naangalia rangi inayotokea, je, inaendana na hiyo pH ambayo naitaka, na kwenda kuichovya kama hivi. Naichovya hapa. Usipoelewa utaniuliza vizuri, au utaandika hapo YouTube jinsi ya kupima pH. Mimi nimeweka video nyingi hadi kwa kutumia pH meter, kwa kutumia ile pH ya kutumia inayotumia betri inasoma namba zote nimeelekeza. Kwa Kwa hiyo hapa ukifananisha hii hapa unaona kama kabisa inasoma pH namba 4 hivi wastani. Umeona 3 hadi 4 inasoma hapo. Kwa hiyo hapa umeona hapa inaonekana pH imezidi na asidi nyingi na vitu tuongeze bezi. Na ikizidi asidi unaongeza bezi. Bezi yetu sisi ni tea. Ikizidi bezi unaongeza asidi. Asidi yetu sisi ni citric acid. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna inavyokuwa. Kwa hiyo hapa nakwenda kuongeza bezi. Naongeza bezi vizuri kabisa ili iweze kuchanganyika hapa na uweze kuelewa namna gani unapima pH na inasoma pH ya ngapi. Hivyo kama unapenda masomo yetu pia umefurahishwa na masomo yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Andika kwenye comment hapo Mwalimu Saranga na kuangalia. Mwalimu Saranga mimi darasa lako, mwanafunzi wako darasa fulani, na tuna madarasa mengi sana. Tea ndo hii hapa. Umeona, unatia tea humu hapa, alafu pia unachanganya vizuri. Hii haina kipimo, unakadiria tu kiasi kidogo, alafu baadaye unapima. Sometimes inaweza kazidi bezi, unapunguza kwa kuweka acid, unaweka vile citric acid. Kwa hiyo huwa tunapunguza hivyo. Hata ile stearic acid pia unaweza ukaitumia, au lactic acid unaweza ukaitumia kwenye kushusha, ila mara nyingi tunatumia citric acid kwenye kushusha hiyo pH. Kwa hiyo nikaongeza tena hapa, niliipima tena baadaye, sikuichota pembeni, nilienda kuipima moja kwa moja. Sikushauri kufanya hivyo, ila pia unaweza ukafanya pia. Umeona, unaweza ukafanya hivyo pia, ukachukua karatasi yako ukaenda kuichovya moja kwa moja hapo, ukapata majibu sahihi yapo vipi. Kwa hiyo hapa naendelea nachanganya vizuri hapa ili niweze kuipima tena niangalie, je, itakuwa sawa. Nachukua karatasi yangu hapa, umeona, ili niweze kupima tena. Umeona, unakata tu vikaratasi vidogo, usikate kikubwa sana kwa sababu vitaisha, alafu kwa mtengenezo mmoja tu wa lotion. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza lotion, ni rahisi sana, ila angalia unatengeneza lotion kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nani. Kwa hiyo hapa umeona naweka tena tea hivyo, alafu kisha nakwenda kupima vizuri mchanganyiko wangu. Niliongeza tena tea, baada ya kupima nikaona bado, nikaongeza tena tea mara ya mwisho ili niweze kupima niangalie inasoma pH ya ngapi na inatakiwa ifanyweje. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe na hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa kufanya. Changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako, unachovya kama hivyo. Umeona? Unaweza ukaifuta hivyo hapa. Unaenda kuangalia kwenye mwongozo wako rangi inafanana na rangi gani. Ukiangalia hapa inasoma namba 5. Umeiona ile namba 5 inafanana pale. Kwa hiyo tunachoangalia rangi inayotokea kwenye karatasi inafanana na namba gani hapa chini. Ndivyo ndo namna ambavyo tunasoma. Hapa nimeona lotion yangu imekaa sawa kwenye pH, iko sawa kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho nafanya hapa nakwenda kugawa hii lotion. Hii lotion nimegawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni acne lotion, lotion kwa ajili ya chunusi. Sehemu ya pili ni whitening lotion. Sehemu ya tatu inaitwa brightening lotion. Hizi zote unaweza ukagawa sehemu tatu kama hivyo ili uweze kutengeneza lotion mzuri kabisa. Kwa hiyo baada ya hapa nakwenda kugawa kwa kufuata kiwango, kwa sababu hii niitengeneza kama kilo 3.5. Kwa hiyo nagawa mchanganyiko kwa kiwango kinachofanana. Kila mchanganyiko ufanane na kiwango ambacho kinatakiwa ili tuweze kupata lotion ambayo kila sehemu iwe sawa. Kwa hiyo baada ya hapa nakwenda kuipima hivi hapa, hii napata kama kilo 1 hivi, na pia nakwenda kupima tena lotion nyingine kwa kutumia mchanganyiko huu hapa. Nachukua chombo kingine napima tena nyingine ya pili na ya tatu itabaki humo humo. Kwa hiyo hapa napima vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga ili uweze kujifunza vitu mbalimbali. Karibu kwenye madarasa yetu ya ujasiriamali, tunafundisha vitu mbalimbali. Tuna darasa letu linaitwa darasa la bidhaa za nywele. Kuna mafuta ya nywele, unajifunza leave conditioner, deep conditioner, hair mask, hair spray, unajifunza pink lotion, unajifunza steaming, unajifunza vitu vingi sana kuhusu nywele. Karibu sana. Kwa hiyo hapa naenda kupima mchanganyiko mwingine.
Umeona? Hili na lile la kwangu la mwanzo ni sawa, nalitea hili, nalitoa, nikipima hili napata uzito uliopo ndani ya chombo. Si umenielewa hapo? Kwa hiyo hapa naipima, nimeona imezidi, kwa hiyo nitapunguza kwenye kila mchanganyiko. Karibu sana kwenye darasa letu la bidhaa za ngozi. Nafundisha lotion za aina mbalimbali, serum za aina mbalimbali, scrub za aina mbalimbali. Utajifunza face mask, utajifunza na vitu mbalimbali vinavyohusu ngozi. Kwa hiyo baada ya hapa napunguza, kwa sababu kwenye hii mchanganyiko wa mwisho ulizidi, kwa hiyo kila kwenye moja pale napunguza gramu 200 naongeza, ili niweze kutengeneza lotion ambayo itakuwa mzuri na yenye kuvutia sana kwa watu. Na unapotengeneza lotion hizi, hii ni base, utaamua wewe unatengeneza lotion kwa ajili ya nini. Hii ndio sehemu ambayo muhimu unayotakiwa tuijue. Unatengeneza lotion kwa ajili ya nini? Kutoa chunusi, kutoa weusi, umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamua leo tunakwenda kujifunza lotion hii hapa kwa ajili ya chunusi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba hii lotion kwa ajili ya chunusi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunafanya na hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Mchanganyiko wangu cha kwanza naweka vitamini E. Naweka vitamini E. Naweka vitamini E. Nilisema kazi ya vitamini E kwenye lotion ni antioxidant, hulinda ngozi dhidi ya uharibifu na hulinda mafuta yasiharibike haraka na husaidia afya ya ngozi. Nachanganya vizuri na nitaweka DMH. DMH hydration kazi yake pia ni preservative na huzuia ukuaji wa bakteria, huzuia fungus kwenye lotion na huongeza muda wa matumizi wa lotion. Unaweza ukaweka rangi na pia unaweza usiweke rangi, ni wewe tu jinsi unavyoamua. Sio lazima uweke rangi, unaweza ukaweka rangi yoyote ambayo unataka, ya pinki, ya njano, ya kijani, rangi yoyote ambayo wewe unaitaka na wanauza. Kitu kingine ambacho nakwenda kuweka hii hapa ndo DMH kwa ajili ya kutunza, na sio lazima utumie DMH. Unaweza ukatumia Optiphen, unaweza ukatumia Gemo Plus, unaweza ukatumia zile zinaitwaje methyl paraben na propyl paraben, japo walizizuiaga muda fulani hizi kwa sababu zina allergy kwenye ngozi. Kwa hiyo unaweza ukazitumia zote hizo. Umeona? Baada ya hapa nimeshaweka hiyo na kwenda kuweka tea tree. Moja ya kitu ambacho kitanifanya kwenye acne lotion kuweka, naweka tea tree. Na hiyo pia hii tea tree ni mzuri sana, ni mzuri sana kwenye lotion. Umeona? Kwa hiyo unaweka na hii tea tree essential oil. Hii pia ina harufu mzuri, ina harufu mzuri. Na usiweke nyingi kwa sababu ni kali, inaleta harufu kali sana kwenye lotion. Kwa hiyo usiweke tea tree nyingi kama hivyo. Kwa hiyo unachanganya hivyo. Essential oil ziko nyingi, lavender, unaweza ukaweka rose, unaweza ukaweka strawberry, unaweza ukaweka aina yoyote ile ya essential oil unaweza ukaweka hapo. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo inakuwa. Vitu ambavyo unaenda kuweka vimbavyo vinaweza vikatoa chunusi, unaweka salicylic acid, huyu ndo bingwa kutoa chunusi. Unaweza ukaweka cetrimide, umeona? Huyu pia unaweza kaweka cetrimide, unaweza kaweka niacinamide. Hii kwa ajili ya kutoa chunusi pia inasaidia kutoa weusi wa chunusi, yani yale madoa madoa ambayo mtu ana chunusi amebaki madoa madoa. Kwa hiyo unaweka hii niacinamide kwa ajili ya kutoa hiyo. Kwa hiyo sasa hizi zinatofautiana kwenye kuchanganywa. Umeona? Hii niacinamide inachanganywa kwenye maji, ni water soluble, ila ile salicylic acid ile pale tunachanganya na MPG, monopropyl glycol. Hii MPG nadhani tulishaionaga sana kwenye kuchambusha nywele, kwenye bidhaa za nywele tumetumia sana MPG au Delglucoside au Coco Glucoside, zote tumezitumia. Kwa hiyo nazichanganya kama hivi hapo unavyoona hapa, alafu kisha nakwenda kuchanganya kwenye mchanganyiko wangu wa lotion kama hivyo, naweka hivyo. Huu ndo mchanganyiko wa kwanza ambao una niacinamide. Umeona? Mchanganyiko wa pili utakuwa na, naenda kuchukua pale, naenda kuchukua, ngoja nichukue hii hapa inaitwa MPG ili niweke, ili nije kuweka ile salicylic acid. Salicylic acid tunaitumia hata kwenye sabuni za tiba kwa ajili ya kutoa chunusi kwenye ngozi. Ni hivyo inavyotakiwa.
Karibu sana, nadhani dakika ya 20 inakaribia saizi, wote tunajifunza kuhusu lotion. Mimi nikukaribishe sana kwenye madarasa yangu ya WhatsApp na darasa sabuni za unga, ungalishe, lactation powder, protein zote tunajifunza, ungalishe wa aina zote tunajifunza, wagonjwa wenye kisukari, unajifunza wa watoto na jinsi ya kufanya hizi biashara smart kabisa. Kwa hiyo hii hapa ndo salicylic acid. Umeona hii inaitwa salicylic acid. Hii naichanganya na MPG. Na nadhani umeona kwenye hicho chombo nimeweka MPG. Kwa hiyo hiyo MPG kazi yake kubwa ni kuyeyusha hiyo. So nadhani unajua kwamba kuna kitu kama guar gum. Guar gum inayeyuka kwa kuchanganya na glycerin. Na zipo kemikali nyingi zinayeyuka kwa kuchanganywa na kitu. Kuna zingine haziyeyuki kwa maji. Kwa hiyo kama hii haiyeyuki kwa maji. Kwa hiyo unaiweka na MPG hivyo, alafu unakwenda kuchanganya kwenye ule mchanganyiko wako wa lotion. Hii lotion inaitwa acne lotion, lotion kwa ajili ya kuondoa chunusi kwenye ngozi. Kwa hiyo unaiweka kama hivyo, unaichanganya hivyo. Mimi ndivyo naichanganyiki vizuri, niliipiga na ile hand blender, niliichanganya vizuri kabisa hadi yenyewe ilitii kwamba ninachanganyika. Hivyo basi, sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa Kiingereza wanasema take the common things and make it special. Karibu sana kwenye darasa letu la leo la kujifunza acne lotion. Kesho tutajifunza darasa lingine la brightening lotion. Karibu sana, karibu sana. Hivi ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Karibu sana, nikutakie siku njema. Kama hivyo unavyoona hapa, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu pia kujifunza kwenye madarasa yetu, utajifunza vitu mbalimbali kwa wema kabisa na umoyo mkunjufu. Nikukaribishe, bye bye.